Kitendawili cha jezi namba 6 ataivaa nani kimeteguliwa jana usiku mnene kwa Yanga kumtambulisha mchezaji ambaye atarisi jezi ya Feitoto. Amemtambulisha usiku mnene na mchezaji huyu amepigiwa promo na Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini hatimaye klabu ya Yanga ikafika makubaliano ya kumsajili winga Makudubela Skudu kutoka Afrika Kusini ambaye ndio mrithi wa jezi namba 6. Jezi ilikuwa ikivaliwa na Feitoto ambaye kwa hivi sasa yuko Azam FC. Haji Sunday Manara amekoshwa na mchezaji huyu na kuandika nukuu ambayo inasomeka hivi: haijawahi kutokea mchezaji kutoka ligi ya Afrika Kusini kuja kucheza ligi ya Tanzania. Hana kisu hata kimoja mwilini, ni Zidane mtupu dadeki. Kesho tena. Haji Sunday Manara akimaanisha ni leo wanamsajili na kumtambulisha mchezaji mwingine mara baada ya Skudu kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Anasema hana kisu mwilini, hii akimaanisha kwamba kwa wale ambao anasema kwamba huyu mchezaji anapata majeraha mara kwa mara. Lakini Haji Sunday Manara hajaishia hapo, akaendelea kuwasifia wachezaji wapya waliosajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga ambao wametambulishwa kwa hivi sasa, Maxi pamoja na Yao Atola. Haji Sunday Manara amesindikiza picha zao na kusema hivi: hatujasajili kwa fashion na kupoteza washabiki, tunasajili kuzingatia mahitaji ya klabu na timu yetu. Tunasajili players kutupa mataji hadi 2030, hatusajili wagonjwa na wazee. Soka halichezwi na wazee bana. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akisindikiza na picha ya Maxi pamoja na Yao Atola ambaye kwa hivi sasa hao wote wameshatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini watu wengi walikuwa wanamsubiria kwa hamu jezi namba 6 ataivaa nani mara baada ya Feitoto kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini hatimaye Yanga wakamtambulisha usiku mnene Skudu katika kikosi cha Yanga, ama piano akakaribishwa nayo akiwa pamoja na Jux, mwanamuziki maarufu ambaye kwa hivi sasa anatamba na nyimbo yake ya Enjoy ambaye amempa shavu Diamond. Lakini hapa amemkaribisha kwa ama piano yake ile ambaye amempa shavu Jinako. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.